Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه ولقد فاز المتقون. أيها الناس، السلفية هي الطريق المستقيم، من سلكها نجا، ومن تركها ضل وغوى، والعياذ بالله. ولذلك فلهذا المنهج المبارك ولهذه الدعوة المباركة جملة من المزايا والسمات البارزة، وهي باختصار كما سأتكلم عنها بإذن الله سبحانه وتعالى. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimuelekee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu jambo kubwa na jambo adhimu, nalo si lingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na kufaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, hakika salafia ndiyo njia iliyonyooka, njia ambayo yeyote atakayeifuata ataokoka na yeyote atakayeiacha atapotea. Tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jambo la kupotea katika njia sahihi. Kwa sababu hiyo, enyi Waislamu, manhaji hii iliyobarikiwa na dawa hii iliyokuwa sahihi ina alama na sifa zake ambazo yeyote ambaye atakayefuata alama hizo na atakayejipamba na sifa hizo, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu salafia sio mtu kwa kudai kwake na wala sio kwa kujigamba kwake, bali kuna baadhi ya sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na walizokuwa nazo masahaba baada yake. Yeyote atakayekuwa na sifa hizo na atakayeonyesha alama hizo, huyu ndiye atakayekuwa ananasibisha na salafia. Miongoni mwa mazaya na simati salafia, awalan tahqiqul ubudiyyati lillahi jalla wa ala, ni kuhakikisha ule udhalilifu wa mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimtegemee isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimuogope isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na asimtarajie isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika njia na sifa za as-salafia. Njia ya pili na sifa ya pili, Tahqiqu tajridu al-ittiba' li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kuhakikika au kuhakikisha unafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake katika kila jambo lako, katika kila ambalo unalolifanya na unalolisema, ni lazima uhakikishe tujaridu mutaba'ata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, unapokesha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Zimekuja nususi nyingi zinazohimiza na kukokoteza jambo zima la kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la pili, ayuha almuslimuna ibadallah, luzumu fahami salafi salih, ni lazima ujilazimishe kufahamu wa wema waliotangulia. Kila utakachokifahamu katika nususi za kitabu na sunna, katika dalili za kitabu na sunna, basi ni lazima ufahamu huo uendane sambamba na ufahamu waliofahamu Abu Bakari na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba. Adillatu shar'iyya zote zilizokuja katika kitabu na sunna, ufahamu waliofahamu hao, wa adamil khuruj an, na usitoke katika ufahamu wao. Sifa ya nne katika sifa za salafia, alhadharu watahdhir min albid'a, ni kujitahadhari wewe na kuwatahadharisha watu wengine na uzushi. Uzushi ni jambo baya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitahadharisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea. Kwa katika sifa za salafia na mtu kuwa salaf, ni lazima asimame na mlango huu, ajitahadhari na mambo ya bid'a, hata kama mambo haya yatakuwa yanapelekea yeye kupata nafasi, kupata cheo, kupata hadhi, basi lazima ajitahadhari na jambo hilo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama amelitahadhari jambo hilo. Kadhalika katika simatu almanhaj salafia ni alwasatiyatu baina alghuluwi waljafaa, ni mtu kuwa kati na kati baina ya kuchupa mipaka kutoka nje ya usawa, kadhalika na baina ya kupunguza usifikie katika ule usawa. Salafia ndiyo manhaj inayowafanya watu wasitukane na wala wasikubali kuingia katika kupunguza au kudhoofisha yale ambayo yanayotakikana kusimama katika dini. Mlinganie mtu katika njia ya sawa, muongoze mtu katika njia ya sawa bila kutoka katika njia ile ambayo ameiweka mipaka hiyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ukimwona mtu kazi yake ni kutukana, kazi yake ni kutoa aibu za watu, kazi yake ni kufuatilia mambo yasiyomhusu na mfano wa mambo kama hayo, basi fahamu mtu huyu amekhalifu moja katika simati manhaji salafi, amekhalifu manhaji ya wema waliotangulia, kwani wema waliotangulia walikuwa wapole katika ulinganizi kama jinsi ambavyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa mpole katika ulinganizi. Katika sifa za as-salafia, sifa ya sita ni athabatu ala alhaq, kuthibiti katika haki. Salaf anatakiwa muda wote, wakati wote ajitahidi kuthibiti katika haki, asisimamie haki leo kisha kesho akaihama ile haki, hata kama atauziwa, hata kama atapatwa na mitihani mbalimbali ya dunia, hata kama itapelekea biashara zake na mambo yake kuharibika, basi anatakiwa athibiti katika haki, aisimamie haki popote itakapokuwa, aitetee haki popote itakapokuwa, hata kama batili itakuwa inasimamiwa na watu wa karibu yake, katika kabila lake, jamii yake, rafiki zake, basi asimame na haki usiku na mchana. Hii ni moja katika sima min simati salafia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd.
Katika simatu salafia ya saba ni alhirsu ala alijtimai wal-ikhtilaf ala alhaqi wa bilhaq, kupupia katika jambo la kukusanyika na kuungana juu ya haki na kwa sababu ya haki. Salafu wa aina yoyote katika eneo alipo yeye na ndugu zake masalafu, anatakiwa usiku na mchana ajihimize na ajikokoteze, ajisogeze karibu na ndugu zake masalafu, ajitahidi kuunganisha na ajitahidi kukaa mbali na jambo litakaloweza kuwaparaganyisha, ajitahidi kuwa mpole, aisimamie haki na kwa sababu ya haki, na aangalie zile njia ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kuwakusanya watu, kwa sababu watu hawafanani tabia zao, watu hawafanani uelewa wao, wa hasatan maduat wanatakiwa watumie mbinu hii ya kupupia kuwakusanya watu, kupupia kuunganisha watu ala alhaqi, juu ya haki, wa bilhaqi, na kwa sababu ya haki. Tukifanya hivyo ndipo tutakuwa tumeendana sambamba na ule mfumo sahihi aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kushikamana katika haki, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Kipengele hichi dai akikikosea sehemu ambayo alipo, kuharibu kwake kutakuwa ni sehemu kubwa kuliko kutengeneza kwake, na inawezekana sehemu ya watu waliokuwa wameshikamana kwa kufika kwake ikawa ni sababu ya wale watu waliokuwa wameshikamana wakawa ni wenye kuparaganyika. Katika alama za salafia ya nane, nabdhul furqati wal ikhtilaf, ni kuubeza kabisa mtengano na kubeza kabisa tofauti. Watu wasifarakane, watu wasitengane, watu wawe kitu kimoja, watu wajitahidi kwa kila njia, kwa kila hali, wawaunganishe watu na wafundishe manhaj kwa upole, wafundishe yale ambayo waliokuwa nao salafu na salih kwa upole, ili waweze kushikamana na manhaji hii. Manhaji hii kuikusanya katika eneo ni gharama, manhaji hii kuikusanya katika sehemu ni gharama, kwa sababu hii ndiyo dini al-khalis, na dini al-khalis siku zote huwa haipendezi kwa wepesi katika vifua vya watu. Kwa ukifanya moja ya sababu za kuwatenganisha watu, itakuwa ni sababu ya kuifunika ile haki iliyokuwa kwa 99%. Kwa 1% ya al-furqatu wal-ikhtilaf ina uwezo wa kuisambaza haki iliyokuwa kwa 99%. Kwa hiyo sima min simati salafia ni lazima tubeze kabisa utengano, kila ambacho kitakachotupeleka sisi katika kutengana tukibeze na tukiweke mbali, na tukusanye na tukiweke karibu kile ambacho kitakachoweza kutukusanya katika manhaji hii. Alama ya tisa ni alhirsu ala tahsili alilmi nafi', ni kupupia kuitafuta elimu yenye manufaa. As-salaf ni lazima awe na alama hii. Hauwezi ukajiita wewe ni salaf halafu hauna darasa hata moja unalohudhuria kwa shekhe wako, kwa mwalimu wako. Miongoni mwa alama za masalaf ni lazima tukupie elimu. Ni kweli tuna shughuli nyingi, ni kweli majukumu yametubana, lakini kuna darasa za baada ya alfajiri, kuna darasa za baada ya magharibi, lakini unaweza ukaweka darasa katika kipindi hata cha mchana, kipindi ambacho unaamini unapata fursa, unapata wasaa ili uweze kufika katika darasa na kuweza kuisoma dini ya Allah. Tukiacha kuhudhuria katika madarasa na walimu wakiacha kutufundisha dini ya Allah, tutatengeneza makundi na tutatengeneza ushabiki, jambo ambalo linatofautiana 100%, 100% na jambo zima la manhaju as-salaf. Kadhalika pia tuieneze hii elimu baada ya kuichukua na tuifanyie dawa. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, baada ya kubeba hazina hii ni lazima tuwe na subira juu ya mauzi. Watu msiache dawa kwa sababu ya yale mauzi ambayo yaliyokufikeni katika dawa hii. Hakika mitume wamepatwa na mauzi, hakika masahaba wamepatwa na mauzi, aimmatu salaf wamepatwa na mauzi. Hakuna ambaye atakayejinasibisha na dawa hii isipokuwa aliudhiwa katika dawa hii. Kwa hiyo usikubali kurudi nyuma, Kila utakaposema narudi nyuma kwa hatua moja, niwapishe baadhi, labda wanaweza wao wakaendeleza hii dawa, shaitani naye atakupambia akutoe kwa hatua 100 nyuma, kisha baadaye wewe utakuwa ni mwenye kupata hasara. Ukiwa ulipata bahati Allah akakuwafikisha kuipenda hii dawa na ukawa ni mmoja wa watu ambao waliojitoa kuisoma dawa hii, kadhalika pia kuisimamia dawa hii, basi jitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe katika hilo. Nukta miongoni mwa nukta za simatu salafia, al-ilmu al-amalu bil-ilm. Ni lazima kile utakachokisoma ukifanyie kazi, ufanyie kazi kile ambacho utakachokisoma ili manhaj ionekane katika vitendo vyako, manhaj ionekane katika familia yako, manhaj ionekane kwa wake zako, manhaj ionekane ofisini kwako, ionekane katika biashara zako, waonekane wale ambao wanaokuzunguka wanaathirika na wewe katika manhaj, kwa sababu siku zote matendo ndiyo ambayo yanayoathiri mazingira, kama vile mazingira yanaathiri matendo ya mja. Ndugu yangu Muislamu, usikubali mazingira yakakuathiri, bali jitahidi matendo yako yaathiri yale mazingira ambayo unaoishi. Hizi alama, ndugu zangu Waislamu, dalili zake ni nyingi ambazo tungekuwa tunaweza kutoa kila alama na dalili yake, lakini makamu ni makamu al-khutba na khutba ni fupi. Tunatakiwa tujitahidi kuzifahamu kwa ikhtisar ili tuweze kubadilika na tubadilishe yale mazingira yetu. Lakini katika wale yeyote ambaye atakayeweza kuzingatia nusus atakuta katika kila alama tuliyotaja ina adilla nyingi kabisa ambazo dalili hizo zinakokoteza na kutilia nguvu haya ambayo tuliyoyafanya, tuliyoyasema. Kisoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, utakuta hizi alama zote unazikuta katika maisha mazima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika dalili zinazoonyesha mkusanyiko wa alama zote za simat as-salafiyya ni hadithun mashhur, hadithu al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ambaye anahadithia Irbad ibn Sariya anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi'in fa'awsina qala usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ah fa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Hadithi hii inaonyesha alama zote ambazo tulizozitaja katika hutuba yetu hii. Inataja mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambao ameuleta kwamba ni namna gani watu wanaweza kuishi katika maisha sahihi aliyoishi yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika usia aliyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii alihusia usia wa kwanza, alwasiyatu bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, usia ambao ukiutekeleza unakuwa umehakikisha ubudiyat Allah subhanahu wa ta'ala, umehakikisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa nini watu wanatoka nje ya mstari? Wanatoka kwa sababu nafsi zao hazimchi Allah ukweli wa kumcha. Watu hawahofu katika kile ambacho wanachokifanya, watu hawafikirii katika kile wanachokisema. Watu wanasema uongo, watu wanafanya biashara za haramu, watu wanakula riba na mambo mengine yanayofanana haya. Manhaji sahihi inaruhusu watu wafanye shughuli za halali na hairuhusu watu wafanye shughuli za haramu. Manhaji sahihi inawataka watu waseme ukweli. Manhaji sahihi hairuhusu watu waseme uongo. Kwa utakuta usia wa mcha Mungu unakusanya jambo lote linalohusiana na kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kadhalika pia ndani ya wasia huu kuna alwasiyatu wal amru biluzumi sunnati alkhulafai rashidin. Kuna usia na kuamrisha kujilazimisha na sunna za makhalifa wale waongofu, makhalifa wanne ambao ni Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radhiallahu anhum ardahum, watu ambao wameweza kusimama vizuri na yale yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Na katika kutekeleza wasia huu ndani yake kuna tajridu tahqiq liluzumi fahmi salaf. Kadhalika pia kuna kule kupwekesha, kuhakikisha jambo la kulazimiana na wema waliotangulia, kwa sababu ukilazimiana na yale waliokuja nao hawa masahaba na yale waliofundisha masahaba hawa, ni lazima utalazimiana na yale waliokuja nao masalafu wengine katika masahaba na tabi'in. Kwa ni lazima tufahamu ya kwamba usia huu wa kujilazimisha na mwendo wa salafu na salih aliyouacha ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si maneno ya kwamba kuna watu walikuja wakaanzisha manhaji mpya wakaanza kuitangaza, la hasha wakalla. Manhaji hii kaiacha mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoombwa na masahaba usia. Mtume akahusia kwamba wafuate sunna zake na sunna za makhalifa waliokuwa wema wani. Hawa makhalifa wema mafuhumu ni wema waliotangulia kwa maana ya masalafu na salih. Kwa ikiwa sisi tutawafuata hawa, basi tufahamu tumemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya mtu, maneno machafu ya mtu ni akhlaki zake, huenda alizaliwa nazo nyumbani kwao, hata kama atakuwa anadai anafundisha manhaju salaf, akhlaqi zinaweza zikaharibu hii manhaji. Lakini wewe Muislamu mwenye akili timamu, fata njia iliyonyooka, fata kitabu na sunna, achana na watu ambao wao wanaiharibu hii manhaji kwa sababu ya tabia zao. Achana na watu ambao wao wanatoka nje ya hii manhaji kwa sababu ya matamanio yao. Huenda wanataka kuwa wakubwa, au huenda wanataka kuonekana ni mashehe wa maeneo fulani, au wanataka kutafuta wafuasi fulani. Hili jambo linatofautiana kabisa na manhaji. Manhaji ni kitu kingine, na haya yanayofanya na baadhi ya watu wenye kuharibu dawa ni kitu kingine. Kwa tunaposema kuwafuata salafu na salih, tunasema kuwafuata masahaba, tunasema kuwafuata at-tabi'un, tunasema kuwafuata atba'a at-tabi'in wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na wale wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Kadhalika pia katika usia huu wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fihi tahdhiru min albid'ah, ndani yake kuna kutahadhari watu na uzushi. Ndani yake kuna kutahadhari watu na uzushi. Watu wanatakiwa wafuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatakiwa wafuate maelekezo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wajitahidi kuachana na yote ambayo yaliyozuka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia katika usia huu fihi tahdhiru min alfurqati wal ikhtilaf almadhmum, ndani yake kuna tahadhari ya furqa, mtengano na ikhtilafu zisizokuwa nzuri, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii alisema fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu baada yangu ataona tofauti nyingi. Hizi tofauti tunatakiwa sisi tujiweke nazo mbali kwa njia ya aina yoyote. Muomba Allah atuwafikishe kuiona haki na atuwezeshe kuifata haki hiyo. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-khairu was-sa'adatu was-salahu wal-kamalu munhasirun fi naw'ain. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema khairi na ubwana na utukufu vimefungamanika katika vitu viwili, au vimekuja katika namna mbili. Jambo la kwanza, imekuja khairi na utukufu katika ilmu. Tena elimu inayokusudiwa hapo sio elimu tu, ni al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Mtu akiwa na ilmu kisha elimu yake ikawa sio yenye manufaa, basi humo hutopata kheri wala humo hutopata saada. Lazima elimu yenye manufaa, elimu yenye kuwatoa watu sehemu fulani kuwapeleka sehemu nyingine, elimu yenye nuru, elimu yenye kuwaleta watu sehemu moja katika haki, na elimu yenye kuwaweka watu mbali na batil. Hapa ndiyo ambapo utapata kheri, kadhalika pia utapata as-salah wal kamal. Kadhalika jambo la pili utapata katika al-amalu salih, utapata katika matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa kuna vitu viwili ambavyo Muislamu anatakiwa ashikamane navyo. Muislamu anatakiwa ajisogeze katika vitu hivyo, viwe ndiyo rafiki yake. Ukiwa utakuwa na elimu yenye manufaa kisha ukatenda matendo yaliyokuwa mazuri, basi ewe Muislamu utakuwa ni mwenye kufaulu, kadhalika pia utakuwa ni mwenye kusulihika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitani ma dhahara minha wa ma batan.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.